Sikukuu aliponiokoa Yesu. Tusimame. Ni shangwe kubwa moyoni mwangu, anamfuata Bwana Yesu alipimia neema sawa wakati wote wa maisha. Sikukuu, sikukuu aliponiokoa Yesu, na kwa neema na upendo akaondoa dhambi zangu. Sikukuu, sikukuu aliponiokoa Yesu, kwa pendo kubwa na rehema ananitunza siku zote. Sitasahau siku ile alioniokoa Yesu. Sikukuu, sikukuu aliponiokoa Yesu, na kwa neema na upendo akaondoa dhambi zangu. Sikukuu, sikukuu aliponiokoa Yesu. Tena tutakabidhi mkutano wetu mikono ya Bwana.
Turashyira amaboko y'Uwiteka.
Wakati Tutaomba sote.
Turasenga twese.
Mchungaji Tarindwa na yuko anakaribia kutumalizia ombi.
Umushumba Ntarindwa Yegera hano kugugu.
Karibu kwa ombi mu jina la Yesu Kristo.
Mu izina rya Yesu Kristo.
Mungu wetu tena Baba yetu, kwa jina la Yesu Kristo tunakusema tumeona mkono wako na sasa Yesu unapita ndani yetu, na saa hii Baba tunakurejelea wewe. Ni Mungu Baba, wewe Mungu mwema, wewe mzazi mpendwa kushinda wazazi wote. Baba, ninakuomba, ninakubembeleza, ikupendeze tena muda wenye unatupatia Baba, tuone mkono wako, tuone uwepo wako, tuone nguvu zako, tuone ushindi wako, tuone baraka zako. Utusaidie Baba, utuongoze Baba, utuongoze, utuangazie mtumishi wako mwenye anataka panda kwenye gari. Baba, umutie nguvu, awe chombo mu mikono yako. Wewe mwenye kazi ujitumikie Baba. Asante kwa kutufanya jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.
Jina la Bwana Mkombozi Yesu Kristo. Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo, wewe njoo mzazi wetu, shuka Baba pia utulishe. Wakati mtumishi wako atasimama kumimbari, awe chombo, uwe neno. Tunahitaji kujengwa, utahiri masikio yetu, utahiri roho zetu, maisha yetu Baba uibadilishe. Neema yako izidi kuwa juu yetu, ndani ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Bwana Mungu apewe sifa.
Uwiteka Imana ishimwe.
Acha tena tuweze kukula,
Reka nanone twongere turye, twigishwe
fundishwa mu jina la Yesu Kristo.
Mu izina rya Yesu Kristo.
Hivi Hii kipindi ingine ni mzee Saiba ndio mwenye naye anakuja kutuletea tena mzigo yenye Mungu alimutia kumoyo kulingana na maordre du jour
Iki gice kindi ni umusaza Saiba, ni we uje kutuzanira nanone umutwaro Imana yashyize ku mutima we bijyanye na gahunda yapanzwe kuri uyu munsi,
iko naye yenye Mungu alimutia kumoyo kuweza kutuletea.
nawe afite icyo Imana yashyize ku mutima we kugira ngo aze kukituhereza natwe.
Mutajikaza, munawavumilia.
Mwihangane,
Najua wengi wako na hamu ya kurudia kumanyumba, lakini mjikaze, hatuta wakawisha.
abenshi mukeneye gutaha iwanyu muhira, ariko mwihangane, ntabwo turabatinza.
Na waza saa 9:30 atakuwa amesimamisha.
Tekereza saa 9:30 mwene data araba ari kurangiza gusoza.
Karibu.
Karibu.
Na wasalimu ndani ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naamini ya kuwa sie wote tuko mahali hapa kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini hatuko hapa sie peke, tuko pamoja na Mungu.
Nizera ko twese turi hano kubw'umurimo w'Imana. Ntabwo turi hano gusa twenyine, turi kumwe n'Imana
Ile ni amina kabisa.
kandi ni amina.
Inaomba kujua kama Mungu iko mahali hapa.
Birasaba kumenya ko Imana iri aha ngaha.
Sije ambayo tutazungumzia
Umutwe w'amagambo turi buganireho
inasema namna gani mali ya kanisa inaweza chungwa
iri kuvuga ku buryo amafaranga y'itorero agomba kurindwa cyangwa gukoreshwa.
au basi kutumikishwa. Mali ya kanisa ni ya mingi sana.
Ubutunzi bw'itorero ni bwinshi.
Mali ya kanisa
Umutungo w'itorero
tutaangalia hapo na NDZM na ofrande
turebamo na kimwe mu icumi n'amaturo
na majengo pia nayo ni mali ya kanisa, na pia tutaona masadaka.
hamwe n'iby'inyubako, byose na byo ni ubutunzi bw'itorero. Turaza kureba amaturo
Tachagua tu kidogo kusudi tusikawe, labda wakati nyingine itakuwa mzuri tena.
kugira tudatinda, wenda ikindi gihe bizaba byiza cyane.
Mali ya kanisa mwenye anaigere
Imari y'itorero uyarinda cyangwa uyagenga ni umwe,
ni mumoya, ni pastere wa mahali.
ni umushumba w'itorero ry'akarere,
Yeye ndio mwenye Mungu alipatia akwe na neno kuhusu kanisa la mahali.
ni we Imana yahaye kugira ngo agire ijya nyuma ku birebana n'itorero ry'akarere.
Na kama wanamupa kanisa la mahali, hakuna ofisi yenye walimuima, yote yeye ndio kichwa, na yeye ndio mwenye anasimamia maneno ya Mungu na mali ya Mungu.
Niba bamuha itorero ry'akarere, nta ofisi yindi yo bamwimye, ahubwo ni we ukuriye izo ofisi zose, kandi ni we uhagarariye mu buryo bw'amagambo y'Imana ndetse n'umutungo w'Imana.
Na akiwa anasimamia mali ya Mungu
Ahagarariye rero umutungo w'Imana
iko na mzigo kabambi.
afite umutwaro ukomeye.
Mnajua katika kanisa mbalimbali mpaka leo maofisi zinaingiana ndani
Muzi mu matorero menshi kugeza none amaofisi gajaga ginjiranamo bikangiza ibintu byose.
na zinavuruga vitu yote. Mukanisa la mahali kuko pasteur, kunakuwa badiakre, kunakuwa bazamini na kunakuwa na trésorier.
Mu itorero ry'akarere hariho umushumba, hariho abadiyakoni, hariho abubatsi, hariho umubitsi.
Trésorier inaombaka nakuwa yepe, na trésorier akiwa pale na administrateur
Umubitsi agomba kuba umwe, kandi umubitsi ari aho ngaho ndetse n'umugengamari
banatumika pamoja kuhusu mali ya kanisa, kwa sababu inaingia kwa kuandika na inatoka kwa kuandika.
bagakorana ku birebana n'umutungo w'itorero, kuko uwo mutungo winjira banditse ukanasohoka ari uko byanditswe.
Ndio maana hawezi tia trésorier mwenyewe hayuandika au administrateur mwenyewe hayuandika,
Niyo mpamvu utagomba gushyiraho umubitsi utazi kwandika cyangwa administrateur utazi kwandika.
haviwezekani.
Oya, ntabwo bishoboka.
Na badiakre habana uhusiano yoyote na baadministrateur,
Abadiyakoni nta na hamwe bahuriye n'abagengamari.
na wakati yote nyewe uko administrateur tena unakuwa diacre, wakati munaikala mu mkutano hauwezi sema maneno administration mwa ile mkutano,
Igihe cyose uri umugengamari ukaba umudiyakoni, mwicaye mu cyicaro, ntabwo wavuza kuvuga ibirebana n'imari n'umugengamari mu cyicaro ngicyo, kereka ari umushumba ukubwiye ko ubaha raporo ari uko abivugaho.
isipokuwa pasteur ndio anasema ubiseme. Me wakati yenyewe hakukuambia kitu, hauna droit ya kubisema.
Igihe atabikubwiyeho rero ntabwo wemerewe kubivugaho.
Ndio maana Branham Tabernacle alikuwa anatofautisha zile maofisi.
Niyo mpamvu mu itorero ryo kwa Branham ayo maofisi yerekana itandukaniro ryayo.
Badiakre banakuwa yabo ngambo, baadministrateur yabo ngambo, na trésorier habakuwa banamuonesha, juu banayo basimungilie usiku.
Abadiyakoni bakagira umwanya wabo, abadministrateur ku ruhande rwabo, n'umubitsi ntabwo bamwerekanaga ngo bamwereke bose kugira ngo bataja kumushaka nijoro.
Ndiyo mukanisa muko aina tatu ya baamini, inakuwa ka secret,
Mu itorero harimo ibice bitatu by'abizera. Niyo mpamvu bagomba kumugira ibanga.
Kana tu na trésorier pamoja na pasteur.
Amenywa Na administrateur na pasteur.
Na ukiangalia vile wanavitia haoneshwe jina yake, lakini iko.
Ntabwo bamwerekana n'izina rye ngo barivuge.
Kuhusu mali ya kanisa,
Ku bijyanye n'umutungo w'itorero,
sadaka ya shukrani ni mali ya kanisa.
Ni amaturo y'ishimwe nayo ni umutungo w'itorero.
Mais ikiwa mali ya kanisa haiwekewake na trésorier,
Niba ari ubutunzi bw'itorero, ntabwo abikwa na trésorier cyangwa umubitsi.
Ikifika tu kwa administration,
Yageze ku mugengamari, niba ari ay'ishimwe, ahita ajya kwa pasiteri.
kama ni ya shukrani, inaenda kwa pasteur, Haiwezi andikwa.
Ntayo bayandika.
Ni ya shukrani, basi inaenda kwa pasteur.
Ni ay'amashimwe, Ajya kwa mungeri.
Labda ilikuwa kuku, labda ilikuwa pesa, labda sio ilikuwa mbuzi, labda ilikuwa ng'ombe.
Wenda yari inkoko, wenda ari amafaranga, wenda ari ihene, Wenda ari inka.
Na kama wanaleta mbuzi, hayombi unaifuga, Hapana, kula.
Niba bazanye ihene, ntawe bisaba ngo uyorore. Uyirye.
Ikule.
Yirye.
Ya Mungu hakuna kufuga, hakuna pesa, hakuna nini.
Iby'Imana nta kubyorora, oya.
We ikule.
Wowe bayizanye yirye.
Wakaleta kuku mmoja, uliikulaka, tena wanaleta ingine ya shukrani, na uko na associé, inaomba naye unampatia, juu naye ni mtumishi wa Mungu, naye iko na droit sawa vile wewe.
Bazanye inkoko kimwe, warayiriye, bazana n'indi ishimwe, kandi ufite n'ugufasha, birasaba nawe uyimuha yirye, kuko nawe ni umukozi w'Imana, nawe afite uburenganzira nk'ubwo nawe ufite.
Mais wewe ndio unamicommander.
None ni wowe ubigenga.
Baletaka siku moya, ni hapa sasa hivi, nilikuwa tena niko na bageni, banaleta kuku, balisetia mugari yangu,
Noneho ni hano bugufi, nari ndi hamwe n'abashyitsi, bazana inkoko, bayishyira mu modoka yanjye.
Mimi najua kama nilikulaka tena kuku, mimi mwenzangu haya kulaka kuku, juu kazi ya Mungu ni kujua waliotumwa na Mungu, naye mimi namfanya ni wa Mungu,
Nibuka ko hari n'indi nariye, ariko mugenzi wanjye atari yarya inkoko, kuko umurimo w'Imana ni ukuba watumwe n'Imana, nawe ni uw'Imana, ntabwo ari umuntu wanjye, ni umuntu w'itorero.
haiko mtu wangu, ni mtu wa kanisa. Amena.
Amen.
Mkazi ya Mungu muko mwenye anacommander, anacommander kanisa, mais kanisa haiko yake, kanisa iko na mwenye nayo, na Mungu iko na watumishi ndani ya ile kanisa.
Umurimo w'Imana hariho uyobora, ayobora itorero, ariko itorero ntabwo ari irye, ahubwo rifite nyiraryo. Imana ifite abakozi muri iryo torero.
Si ndio vile tunaamini?
Niko tubyizera.
Nilisema mwende mtoshi ile kuku,
Bivuze ngo mujye gukuramo ya nkoko,
muitie mu mutugari ya mwenjangu,
muyihe, muyishyire mu modoka ya mugenzi wanjye dukorana.
tulisaitia muyangu, Mwende muitoshe.
Twamaze kuyishyira mu yawe, muyikuremo.
Mie ndio mimi nacommander.
Ni njyewe ubiyobora.
Sasa mie wa kucommander yafaa mimi nakuwa na Roho Mtakatifu.
None njyewe uyobora birasaba ngire umwuka wera.
Banaleta kisamunyu nilikikulaka, chengine sasa kitakuya, mwake Mungu amekumbuka na mwingine.
Bazanye ikisamunyu wena nakiriye, ikindi ni cyiza kuri Imana yibutse na mugenzi wanje, kuko tutasangira ngo kimwe turi abantu bawe.
Juu hatuwezi gabula kuku moya watu mbili. Bakaona tunagabula kisamunyu vraiment mu niveau yetu ni vya chini.
Babonye tugabana ikisamunyu ibi bintu biciriritse, bazanye amanama abiri y'ibishyimbo ndayijana, kuvuga ngo ajye ikindi gihe azabaga mugenzi wanjye.
Baleta mirongo mbili ya maragi, nikaibeba. Maragi ya turu wengine itakuwa ya mwenjangu. Kusema yafaa kujua kama Mungu anakufanyaka kuwa shefu, mais haiko sawa shefu ya kileta,
Birasaba kumenya ko Imana ikugiraga umutwe, ariko atari nk'umutwe
kwa sababu nyie wote muko na Roho Mtakatifu na Mungu ndio mwenye alipenda mkuwe pale.
mwese mufite umwuka wera, kandi Imana niyo yakeneye ko mubaho ngaho.
Kunakuwa tena mali yengine, naziri, naziri.
Hari ubundi butunzi Bw'indahiro, umuhigo.
Mtu alipana naziri kwa Mungu sana, ileta haileti yake mtu.
Umuntu yahize umuhigo ku Mana, ntabwo ibyo abizanira umuntu.
Mwelewe mzuri ba frère, wakati mtoto wa Mungu analeta, haileti yake mtu, anaileteaka Mungu.
Mubimenye neza bene data, umwana w'Imana igihe azanye, ntabwo icyo akizanira umuntu, akituye Imana.
Kile mkielewe mzuri sana.
Icyo mukimenye neza cyane.
Ndio maana hawezi kaza watu walete, hawezi kaza watu watoe.
Niyo mpamvu utahatira abantu kuzana, ntabwo wahata abantu gutura.
Acha Mungu atumike mu watu yake.
Reka Imana ikorere mu bantu bayo, kuko nubihatira uzaba ucumuye igicumuro gikomeye mu maso y'Imana.
Juu ukikaza utakuwa umefanya kosa kabambi mu macho ya Mungu. Naziri
Umuhigo
nayo haiwezi wekewa,
nabyo ntaho byabikwa,
nayo nenda kwa pasteur.
nawe uja kwa pasiteri,
Baadhi yake bako pale, hizi zote manake unazibeba
nawe abadiyakoni bavuga na yose ayose urayajana.
kwa ile ile wakati bamutoshi,
Niba ariho ni ukumuhita bamukuraho nguwo nguwo, muri uwo mwanya bakamukuraho, uwaza yapfa.
kwa ile ile wakati atakufa. Mukazi ya Mungu hamuna wivu.
Mu murimo w'Imana nta shyari ribamo.
Mungu alijuaka kama ule ndio atakuwa pasteur.
Imana yamenye ko uwo nguwo ari we uzaba umushumba.
Unawaza alikuwa hakuyue, alikuwa anakuona.
Bose Imana yari itakuzi wowe, yari iri kukureba.
Ndio maana kama uko diacre, tosha wivu, tupa mbali.
Niba uri umudiyakoni, reka ishyari, jya kure y'ishyari.
Kama ulikuwa tafuta vya mwili mu vya Mungu utakufa.
Niba waraje gushaka ibyo gutunga umubiri mu by'Imana uzapfa.
Pastor, eske hii maragi ya shukrani hatuwezi ibeba?
Mbese pasiteri, ibishyimbo by'amashimwe ntabwo twabijana?
Wewe ndio uko namfundisha, acha Mungu amfundishe.
Reka Imana yigishe umupasitori, kuko iby'Imana ni Imana ibizana.
Juu ya Mungu ni Mungu ndio mwenyewe anavileta. Ile nayo
Ibyo na byo
haiandikiwake, nayo hawezi iweka kwa pastor.
ntaho babyandikaga, ntaho wabibika, bijya ku mushumba.
Pastor ndio anajua cha kufanya.
Umushumba ni we umenya icyo arabikoresha.
Kama balileta
Niba bazanye
mihindi, yeye ndio akapenda, anasema
ibigori, ashaka ni we wavuga ngo
diacre beba hapo vitatu.
diakire jana bitatu, uwo ugahora.
Oh, na nyamaza. Ça dépend na yeye.
Biterwa nawe agaceceka, biterwa n'uwo mushumba.
Naye kama ni kisambo basi
Niba ari n'igisambo basi
hakuna kotenda mstari.
nta hantu wajya kumurega,
Ni kisambo cha Seigneur.
ni igisambo cy'umwami,
Hakuna kwenye zenda mstari.
nta hantu wajya kumurega.
Hata ministre anapita,
Nubwo umubwiriza yatambukaho,
acha amalize siku zake, Mungu atamwekaka mubudongo.
reka arangize iminsi ye, Imana izamushyira mu izina, ahazaza wenda umwiza ure nagenda atambutse.
Kuna pia wa bien. Mnaamini kama Mungu anaweza vyote?
Mweze mwizera ko Imana ishobora byose, si byose?
Si ni kweli? Basi ile nayo haiweke wake.
Icyo na cyo ntabwo bakibika,
Mimi hawezi ifundisha watu.
ariko ntabwo wabyigisha abantu.
Eske mwamuna mwenyewe alisakatoa naziri?
Ese muno nta muntu wigeze gutanga umuhigo?
Hamutimize manaziri yenu juu ya nini?
Kubera iki mutari kuzana ibyo mwahize, mutari guhigura?
Kanisa haiko leta.
Ntabwo itorero ari leta, itorero riyoborwa n'Imana, Imana bwite ubwayo.
Kanisa inaongozwa na Mungu. Ye peke. Kanisa haiko leta.
Itorero ntabwo ari leta.
Kuna kwa yengine nayo tu ni mali ya Mungu.
Hari ikindi na yo ni umutungo w'Imana.
Malimbuko.
Imana imbuko imuganura,
Unaona kama anakuya na malimbuko.
ukabona bazanye iby'umuganura, ubwo Imana yabishyize ku mutima.
Ule mwenye Mungu anavitia ndani. Hauna droit kusema ile malimbuko haiko yake, hapana. Iko iko iko.
Ntabwo wavuga iriho, iriho, ririho.
Bwana wetu ni yeye yule leo na hata milele.
Umwami wacu niwe wari ntahinduka, kandi hari ibyakomeje.
Kuko vyenye alipendaka viendelee. Sasa wewe utavikataza namna gani?
None wewe urabibuza gute?
Malimbuko na yo haiandikiwaki.
Iby'umuganura na byo ntabwo babyandika,
Nayo ikingali tu kwa pasteur.
ibyo na byo bija kwa pastor, ntawe byakwandikwa, kandi ntabwo wategeka pastor uko abigenza.
Hakuna siku vinaweza andikiwa na hutaambia pasteur avifanye nini. Yeye ndio kinywa ya Mungu.
Niwe kanwa k'Imana.
Mekuko kwenye sasa tunataka aenda kwenye sasa naye banamkazia macho sasa.
Hari aho tugiye kwerekera, aho noneho nawe bamuhanze amaso.
Merci. Merci beaucoup.
Asante sana.
Twende kwa haraka.
Twihute noneho
Tufike kwa un dixième.
tugere kuri kimwe mu icumi.
Un dixième pamoja na sadaka
Kimwe mu icumi, kimwe hamwe n'amaturo,
haiko vya pasteur.
ntabwo ari iby'umushumba,
Vile vinaandikiwa
ibyo birandikwa.
na un dixième.
Kandi kimwe mu icumi, Frank ari kutubwira
Frank iko natuambia, anatuambia kama ilikuwaka na sheria haiyakuwaka.
yuko cyabayeho mbere y'uko amategeko abaho.
Ibrahimu aliweza kuitoa
Uwagitanze wa mbere Aburahamu,
na hakuya kuwa Waisraeli.
hatari habaho abitwa Abisirayeli.
Mwa ile wakati Ibrahimu alikuwa anatoka kuvita.
Muri icyo gihe Aburahamu yaravuye ku rugamba, ndihuta vuba vuba, murabizi.
Nitakimbia mbio mbio, mnajua Ibrahimu alikuwa anatoka kuvita.
Aburahamu yaravuye ku rugamba, uko kunesha
Ile ushindi haikukuwa yeye ndio mwenye alijipatia naye.
ntabwo ari wakwihaye, uwamugize uwo kunesha ni we waje ari nka Melikisedeki, umwami w'amahoro, umwami wo gukiranuka,
Mwenye alimfanya mshindi ndio mwenye alikuyaka sawa vile Melkisedeki akiwa mfalme wa salama, mfalme wa haki, akakuya tena sawa vile kuhani.
aza nk'umutambyi.
Wakati yeye alikuya
Igihe yaje
akakutana na naye munjia, muko bahubiri mnajua, alileta mkate na divai, na Ibrahimu akapana moja ya kumi.
ahura na Aburahamu mu nzira, muri ababwiriza murabizi, afite umutsima na vino, na Aburahamu atanga kimwe mu icumi.
Mulezebре
Ndani ya Waebrania, Waebrania
ujumbe chapitre 7 première partie, paragraphe yake ya 182 183 kwa kukimbia mbio.
sura ya 7 sehemu ya kwanza paragrafu ya 182 183, kwihuta cyane.
Branham iko nasema ayenjo ule mtu mwenye hakuzaliwaka
Branham ari kuvuga ni gute uwo muntu utarabyawe, utaravutse, akaba atapfa, ari we nyir'ijuru n'isi n'ibirimo byuzuyemo byose, ariko yemeye kwakira kimwe mu icumi.
na hawezi kufa, akiwa mwenye mbingu na dunia na vyote vyenye viko ndani, alikubali kupokea moja ya kumi.
Anauliza.
Ari kubaza.
Na anasema inapaswa kila Mkristo kupana moja ya kumi.
Arivuga Buri mukristo ahatirwa gutanga kimwe mu icumi.
Fasi mingi ndaleta tu maverse.
Ahantu henshi nazana ibyanditswe.
Musie wote
Muri twese
hatupanake moja ya kumi.
Ntabwo dutangaga kimwe mu icumi.
Iwe pastere, kuko benye bapanake moja ya kumi.
Yaba pastor, hari abadatanga kimwe mu icumi.
Iwe ba frere, iwe ba ministre, habapanake moja ya kumi.
Yaba bene data, yaba ababwiriza, hariho abadatanga kimwe mu icumi.
Ijapokuwa nabo ni bakretien, na wanasema kila Mkristo anapasha pana moja ya kumi.
Kandi nabo ari abakristo. Kandi buri mukristo agomba gutanga kimwe mu icumi.
Ile moja ya kumi kama wewe uipanake, mabrebisi na vipana, uye wenye unaongoza njo baamini, wewe hauko mwamini.
Icyo kimwe mu icumi, niba wowe utabitanga, intama zikabitanga, umenye ko abo uyobora aribo bizera, wowe utari umwizera.
Ile ni amina ba frere.
Ibyo ni amina wa bene data.
Sitafute kuwachekesha hapana,
Ntabwo ndi gushaka kubasetsa, oya,
sitafute kuwachekesha.
ntabwo ari ibyo kubasetsa.
Unajidanganya kwa andiko gani?
Wibesha ku bihe byanditswe bikubesha bigushuka.
Andiko inasema ya kuwa ndani ya Waebrania sura ya 7 mstari wa 7 hadi wa 8, kuanzia basi hata yulu kushuka chini, wanatuonesha, Paulo anatuonesha ya kuwa Lawi alipanaka moja ya kumi akiwa mkiuno ya Ibrahimu.
Ibyanditswe bivuze yuko mu Baheburayo ibice 7 umurongo wa 7 n'uwa 8, basi wahera ruguru umanuka, Paulo ari kutwereka yuko Lewi yatanze kimwe mu icumi akiri muri Aburahamu.
Kisha generation ya ine juu kulikuwa Ibrahimu, kuna kuya Isaka, kuna kuya Yakobo, kuna kuya Lawi.
Noneho hanyuma y'igisekuru cya kane hariho Aburahamu, haza Isaka, haza Yakobo, abona kuzana Lewi.
Ni ule njo wanatuambia kama alipanaka moja ya kumi akiwa mkiuno ya nani?
Uwo niwe watubwira ko yatanze kimwe mu icumi akiri
Ya Ibrahimu.
muri Aburahamu.
Wewe tate yako gani mwenye alipanaka moja ya kumi kusudi usipane moja ya kumi na uko mkiuno yake?
Ni sogokuruza wawe wuhe watanze kimwe mu icumi kugira ngo nawe ube waratanze kimwe mu icumi?
Ile ni swali.
Icyo ni ikibazo bakundwa.
Bien-aimé, tate yako gani au tate ya tate yako gani mwenye alipanaka un dixième kusudi usiweze kupana un dixième?
Ni sogokuruza wawe wuhe cyangwa sogokuruza wawe watanze kimwe mu icumi kugira ngo wowe none we kugitanga?
Sijue kama unaweza kumpata wapi, kwa sababu na Branham naye alipana un dixième, anaisema ndani ya ujumbe yenyewe nasema le péché impardonnable yenye ilikuwa prêché dimanche le 24 octobre 1954 ku paragraphe yake ya 241.
Sinzi niba wamubona umukuye he, kubera ko na Branham nawe yatangaga kimwe mu icumi. Ari kubivuga mu butumwa bwitwa Zambi isiyosameheka, ilihubiriwa dimanche tarehe 24 mwezi wa 10 54, paragrafu ya 241.
Frank naye iko nasema naye alikuwa napana un dixième.
Ndugu Frank anasema nawe yatangaga kimwe mu icumi.
Mimi naamini ya kuwa tunaamini ujumbe yenyewe ililetwa na Branham na tunaamini mwalimu mwenyewe alitufundisha ni Frank.
Nizera ko twizera ubutumwa bwazanywe na mwene Branham, kandi twizera ko watwigisha ubwo butumwa ari Frank, kandi sibwo twizera se?
Si ule ndio mwalimu tunaamini. Sasa mwakati yenyewe wanatupatia kile kitu, weye unakatala kupana moja ya kumi kwa kuvyote uko navyo.
Igihe baduha icyo kintu, wowe cyangwa gutanga kimwe mu icumi ku byo ufite byose, kimwe mu icumi ni itegeko, ntabwo ari ibyo kwiyumvamo.
Juu moja ya kumi haiko faveur, ni droit. Unaujisha shamba yako,
Ubwo ukagurisha umurima wawe birasaba gutanga kimwe mu icumi.
inaomba kupana moja ya kumi. Unaujisha nyumba yako, inaomba unapana moja ya kumi.
Ugurisha inzu yawe bisaba gutanga kimwe mu icumi.
Unaujisha ng'ombe yako, inaomba unapana moja ya kumi.
Wagurishije inka yawe biragusaba gutanga kimwe mu icumi.
Moja ya kumi haina hapo kalikile, ni zenye zimekufika hapo.
Ntayakugezeho.
Ibrahimu alipana kuzenye iko nazo.
Aburahamu yatanze ku yari afite, nimo hari kimwe mu icumi.
Ndio mwenye mlikuwa mwe dixième. Mnaamini kama vyote vyenye tuko navyo ni Mungu ndio anatupatia.
Mbese mwizera ko ibyo dufite byose dutunze ari Imana yabiduhaye?
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Frank naye alipana moja ya kumi.
Frank nawe yatanze kimwe mu icumi.
Branham alipana moja ya kumi.
Branham yatanze kimwe mu icumi.
Branham anaenda mbali anasema alijua Frere Neville na kingali mu Methodiste na Frere Neville na iko nafanya kazi yake ya mwili na anahubiriaka.
Branham agiye kuravuga ati yamenye muri Neville akiri mu Methodiste, kandi mwene data Neville akora umurimo we w'umubiri kandi anabwirizaga.
Ndio maana ba frere bahubiri hayombe unakatala kutumikia jamaa yako mukusema utapataka un dixième, salaire ya un dixième, utapataka salaire huko maassemblée zenye hazitoshelea hata pasteur mmoja.
Niyo mpamvu bene data bababwiriza, ntugomba kwanga gukorera umuryango wawe ngo urindiye aguzahembwa muri kimwe mu icumi ngo uzabona umushahara. Hari amateraniro gadahagije mbese n'umushumba wawe umwe gusa,
Asa atakupatia ya wapi?
none we araguha yahe gavuye he?
Ndio maana kama uko fasi ya kulima lima,
Niyo mpamvu niba uri ahantu ho guhingahinga, uri aho gucuruza, yinjira mu murimo.
uko fasi ya kuchuruzi churuza. Kwa sasa kama mpanake moja, kama mpanake moja na sadaka, haiwezekane ba frère juu uko mhubiri uingie mu assemblée bila sadaka.
Niba mudatanga kimwe mu icumi n'amaturo, ntabwo byashoboka ko bene data, kubera ko uri umubwiriza winjira mu materaniro nta maturo, bari kunyuza igitamba batambutse igikapu cy'amaturo.
Hapa wako napitisha kitunga ya sadaka. Sawa vile tumeyala hapa, ni kusema sadaka ilipasha panda hata.
Amaturo yagombye
Na lakini utakutana sadaka inabakia tu ni ya basere na bafrere ya hapa.
kwiyongera, urasanga amaturo yabonetse na bene data, ariko mwebwe b'ababwiriza mwewe bakuru abanyacyubahiro, mwewe sogokuruza wanyu Aburahamu, ntabwo mwatanga kimwe mu icumi n'amaturo.
Menye mnakuwa badignitaire, tate yenu ni Ibrahimu, hamwezi pana. Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Bien-aimé, moja ya kumi na sadaka iko gérée na pasteur, mais haiko mali yake.
Bakundwa, kimwe mu icumi n'amaturo bigengwa na pasitoro, ariko ntari umutungo we.
Branham hakusema mupeleke moja ya kumi kwa pasteur, hapana.
Branham ntiyavuze ngo mujane kimwe mu icumi kwa pasiteri, ku mushumba, oya.
Alisema sawa vile andiko inasema, peleka moja ya kumi munyumba ya Mungu kusudi chakula kiwe kingi.
Yavuze ngo ibyanditswe bivuze kimwe mu icumi ukijane mu nzu y'Imana, kugira ngo mu nzu y'Imana habemo ibyo kurya.
Ile chakula ni parole de Dieu.
Ibyo byo kurya ni ijambo ry'Imana.
Ile chakula ya hii maison ni parole de Dieu.
Ibyo kurya byo muri iyo nzu ni ijambo ry'Imana.
Ni kusema pasteur, fasi ingine anasema mupane moja ya kumi kusudi pasteur alipiwe.
Ni ukuvuga pasitoro ahandi ari kuvuga ngo mutange kimwe mu icumi kugira ngo na pasitoro nawe ahembwe umushahara we.
Sasa kama wanakupatia salaire, eske wanaonesha kama ni vyako frère?
None baguhaye umushahara, mbese bibavuze ko ari ibyawe?
Jibu ni hapana. Mubyangu hawezi lipa salaire, haiwezi wezekana.
Ikibazo ni igisubizo ni ibyanje, ntabwo wabimpembaho, ntibyashoboka.
Ni kusema
Ni ukuvuga
tunapoenda mbali kwa kuweza kutembea mbio kusudi tupate kuelewa, moja ya kumi na sadaka iliwekwa wakati ya watoto ya Israeli kwa kabila la Lawi na Haruni.
tugiye kure kubwo kwihuta kugira ngo tubashe gusobanukirwa, kimwe mu icumi n'amaturo cyashyizweho igihe abana ba Isirayeli b'umuryango wa Lewi,
Ilikuwa chakula, donc ilikuwa salaire yabo ya Aaron pamoja na Walawi.
byari ibyo kurya, kuvuga ngo niwo wari umushahara, ibihembo byabo bya Aroni n'Abalewi, kuko bari kuvuga ngo begezwe hafi
Juba nasema mubajogeze karibu, mujogeze Balawi karibu yenu.
Abalewi, mubegeze hafi yanyu, mwebwe abatambyi mwegeze Abalewi hafi yanyu,
Nyie Balawi, nyie bakuhani mujogeze Balawi karibu yenu kusudi nao wapate kutenda kazi pamoja nanyi kwa kuwatumikia.
kugira ngo bakorane umurimo namwe bakorera.
Ni kusema ba ministre ya locale wanatumikia Mungu kwa kusaidia ba ancien locaux.
Abakozi bo mu itorero ry'akarere bakorera Imana bafasha abakuru b'amatorero b'akarere.
Amen.
Amen.
Diacre hana salaire.
Mu shemasi yana salaire, umudiyakoni nta salaire agira, nta bihembo agira.
Diacre hana salaire. Muzamini,
Umwubatsi, umugengamari,
administrateur habana salaire.
umugengamari ntabwo bafite ibihembo, ngo bitewe n'urukundo
Mais lakini juu ya Mungu nabo wanapataka ku
nabo babona.
mukamati hata kwa hali ya mwili.
Mufate mu buryo bw'umubiri, iyo bari kubaga inka, n'uyu wafashije akaguru nawe nubwo inka atari iye, ariko bamuhaga n'ak'umubazi, sibyo?
Wakati yenyewe bako na chinja ng'ombe, na huyu mwenyewe akamataka damu inamrukaka hako, hata ng'ombe haiko yake, mema na mkati yake hako ka. Si ni kweli basi? Juu ile uchafu yenyewe ilimwenda hako ana merite.
Bitewe n'uko yagiyeho yanduye ari gukora.
Mekusema salaire ya diacre haikuwake.
Kuvuga ngo hari umushahara wa diyakoni ntawubagaho, kuko manda ye niramuka ishize yabasha no kwicaza.
Juu mandat yake ikeisha anaweza kuikala. Si ni kweli basi?
Yego, niyicara se muzagumya kumuha wa mushahara we?
Sasa akaikala, mtembelea kumupa salaire? Jibu ni hapana. Ndio maana inaomba kupanga kila kitu kuna nafasi yake.
Igisubizo ni oya. Niyo mpamvu bisaba buri kintu kugishyira mu mwanya wacu.
Pasteur anapataka salaire.
Pasitoro we abona umushahara, hariho n'inshingano.
Na kuko tena condition, kama naongoza vema iko na double salaire.
Niba ari uyobora neza abona imishahara inshuro ibiri, gumwe gwikubye kabiri.
Amen.
Amen.
Na associé yake naye iko pale,
N'umufasha nawe nuko nawe afite umushahara, n'ababwiriza bo mu karere nabo bafite umushahara, abo babwiriza bo mu itorero ry'akarere.
naye iko na salaire. Na ba ministre local nabo wako na salaire. Pale ba ministre local wakati yenyewe tuko tunabasema,
Mu gihe turi kubavuga,
haiko kila mwenye anafika kushera anaimbisha anageuka ministre.
ntabwo ari buri wese ugaragara ku mimbari akaririmbisha ahindutse umubwiriza umukozi, akajya ku mimbari agaca imigani ngo abaye umukozi.
Anafika kushera anakata mifano anakuwa ministre. Hapana, ni mwenye église nasema huyu ni mtumishi wa Mungu.
Oya, ni uw'itorero rivuze ngo uyu we ni umukozi w'Imana.
Juu tunatembea ndani ya hii ujumbe, wengine ni baprédicateur mais habako ba ministre, habana ministère, mais ni baprédicateur.
Ko tugenda muri ubu butumwa, abandi n'ababwiriza n'ababwiriza ariko ntabwo ari abakozi.
Sasa ni salaire ya ba ministre.
None ni umushahara w'abakozi.
Inaomba na wewe uvumilie, Mungu aweze kukusaidia kusudi upate kutembea vizuri.
Birasaba ko wihangana nawe Imana igufashe kugira ngo ugende mu buryo bukwiriye.
Salaire ya pasteur
Umushahara w'umushumba w'umwungeri
ni droit, haiko faveur.
ni ngombwa, ntabwo ari ibintu byo kwinginga kunegosiya.
Lakini sasa musiende kuvifanya na église haiyafikia wapi.
Ariko rero mwe kubikora itorero ritari ryagera ku ntambwe runaka.
Haiko kila église njo inafikishaka kwa watu ku salaire.
Ntabwo ari buri torero rihemba abakozi.
Ikiza kwa ya watu 10 batakulipa nini?
Mbese ryaba ari itorero ry'abantu 10, bazaguriha iki?
Bo we ministre nao batakulipa nini?
Nawe mubwiriza muri iryo torero bazaguriha iki?
Sasa kama sasa tunaweza kosa za kukulipa.
Niba twabura ago kukwishyura, ariko ukabura umugisha ku itorero.
Mimi lakini unabarikia kanisa. Bo ule ni mie.
Ubu ni njyewe ndi kubivuga ku ruhare rwanje, ari mwewe.
Mimi nasema ni mie. Hapana nyie. Pastor yuko pale.
Pasitori ari aho ngaho,
Mimi naweza sema twende kukupatia mubizi moya kanisa ikulimie comme ça wewe utembeze neno la Mungu.
navuga tuje kumuha umubizi itorero riguhingire, wowe ujyane ijambo ry'Imana.
Ule ni mie.
Ni njyewe wenda Munsobanure mu mwuka.
Munielewe katika roho Msiseme mimi na nimesoma quelque part.
Utavuga ati yabisomye ahantu runaka.
Ule ni mie.
Uwo ni njyewe.
Sasa tusome maandiko.
Noneho dusome ibyanditswe.
Maandiko inatupatia vile watumishi wanapasha kutembea.
Ibyanditswe biri kuduha ukuntu abakozi bagomba kugenda, bakwiriye kugenda.
Mwenye anasimamia kanisa la mahali,
Uwo muhagarikizi w'itorero ry'akarere,
kitu ya kwanza yafaa yua kazi ya Mungu.
ikintu cya mbere ni uko agomba kubanza amenya umurimo w'Imana.
Ndugu, tusomee katika kitabu ya Yohane sura 6 28 29.
Turasoma Yohana 6,
Tusomee mbio mbio, pako sinyale hapa
Yohana 6, 6 mstari
wa 28 29. Mwenye anasimamia kanisa asikie.
umuhagarikizi w'itorero yumve.
Kila mwenye anasimamia kanisa asikie.
Buri wese uhagarariye itorero yumve.
Soma.
Halafu walimwambia, tufanye nini tupate kufanya kazi ya Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ni kazi ya Mungu, mumwamini yeye aliyetumwa naye.
Munasikia?
Mbese murumvise?
Kila mwenye anafanya kazi ya Mungu anapasha kwanza aminia mwenye alitumwa na Mungu.
Buri wese ukora umurimo w'Imana agomba kubanza kwizera yemera mwizere watumwe n'Imana.
Mungu hana wenye anatumaka isipokuwa ba ministre.
Imana ntayituma abandi usibye abakozi.
Mwenye anasimamia kanisa yafana yua kama kwa kufanya kazi ya Mungu juu ile eglise nayo iko mwili wa Yesu Kristo, yafaa cha kwanza ayue wenye walitumwa na Mungu.
Uhagarariye w'itorero birasaba amenye ko kubwo gukora umurimo w'Imana, itorero naryo riri mu mubiri wa Yesu Kristo. Icya mbere amenya abatumwe n'Imana.
Tunaposoma katika kitabu ya Yohane 3:34, sasa wale wenye walitumwa na Mungu wataleta hadisi.
Dusomye Yohana 3:34, abatumwe n'Imana bazana inkuru se cyangwa imigani? Sababu yeye aliyetumwa na Mungu anasema maneno ya Mungu.
Yeye mwenye alitumwa na Mungu atakuwa tena dire cantique.
Uwatumwe n'Imana azaba se wo kujaza kuririmba ku mimbari.
Me kama alisamaliza ubiri anatuimbisha, me kwanza tuletee kwanza parole.
Niba yarangije kubwiriza yaturirimbisha, ariko abanza tuzanira ijambo.
Si ni kweli? Basi hawezi kutuimbisha na yeye atuletea parole.
Si ibyo ngibyo se? Ntabwo yaza kuturirimbisha atari yaduha ijambo.
Juu yeye tunamngojea hapo parole de Dieu.
We tuba kindi tumutegereje usibye ijambo ry'Imana.
Sasa wale wenye walitumwa na Mungu, mwenye anabatumaka alisema hivi.
Abatumwe n'Imana, Imana yabatumye yavuze gutya.
Niko naruka. Mwenye anabatumaka alisema hivi katika Luka sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Uwabatumye yavuzeho gutya mu gitabo Luka 9:1 kugeza ku wa 4.
Wale wenye wanatumwa na Mungu walitumiwa hivi.
Watumwe n'Imana batumye gutya, akaita wanafunzi wake 12 pamoja, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wachafu wote na kuponyesha magonjwa.
Akasema nini? Ndiyo. Ndiyo.
Akawatuma kuhubiri ufalme wa Mungu na kuponyesha wagonjwa.
Ndiyo.
Akawaambia, msichukue kitu cha safari yenu, wala gongo, wala mfuko, wala mkate, wala fedha, wala msiwe na kanzu mbili.
Akasema ndiyo. Ndiyo.
Na nyumba yoyote mnayoingia mukae kule na mutoke kule.
Ndiyo.
Na wale wote
Msitoke. Msitoke kule.
hapo wanaruka mtoke,
Soma mbio frere.
mukae kule na msitoke kule. Na wale wote wasiopenda kuwakaribisha ninyi, wakati mnapotoka mji ule, kunguteni mavumbi toka miguu yenu kuwa ushuhuda juu yao.
Inaomba kila msimamizi wa kanisa
Birasaba buri muhagarikizi w'itorero
asizuize kanisa kupata baraka.
ye kuzabuza itorero kubona umugisha.
Ukifukuza hawa wenyewe walitumwa na Mungu, umefukuza Mungu.
Niwirukana abangaba batumwe n'Imana, uzaba wirukanye Imana.
Amena.
Amen.
Frere, mhubiri anakuya, unamfukuza, umefukuza Mungu.
Umubwiriza akaza ukamwirukana, uba wirukanye Imana.
Kujua kazi ya Mungu ni nini?
Kumenya umurimo w'Imana ni iki?
Ni kujua waliotumwa.
Ni ukumenya abatumwe.
Wale wenyewe walitumwa wataleta nini?
Abatumwe bazazana iki?
Waliotumwa na Mungu wanasema maneno ya Mungu.
Abatumwe n'Imana bavuga amagambo y'Imana.
Wakati tena alituma watu 70.
Igihe yatumye abandi 70.
Tusome katika Luka sura yake ya 10 tena.
Dusome Luka ibice 10 umurongo wa mbere.
Ndugu, tusome mstari wa kwanza. Soma mbio mbio.
Nyuma ya maneno haya Bwana akachagua wengine 70, akawatuma wawili wawili mbele ya uso wake kwenda kila mji na pahali yeye mwenyewe alipotaka kuja.
Ndio. Unaona anatuma ba ministre kwenye yeye alikuwa anapenda afiki.
Yohereje abakozi aho yakagombye gukenera kugera.
Sio mu tradition nyingine Kinyarwanda tusikie kama inasema nini.
Mu Kinyarwanda
Donc ba ministre wanaendaka kwenye Jésus yeye peke angelikuwa hapa, anabatuma kwenye yeye peke angelikuwa hapa, angelijifikia hapa.
abaminisitiri bajya aho Yesu we aho yagombye kuba, akabatuma aho yakagombye kuja.
Eske mko mnaelewa?
Mbese murasobanukiwe?
Ndio, twende.
Hanyuma y'ibyo Umwami Yesu atoranya abandi 70, atuma babiri babiri ngo bamubanzirize Baje mu midugudu yose n'aho yendaga kuja hose,
Kwenye alikuwa anataka kufika fasi yote, wale wahubiri wafanye nini?
aho yakagomba kuja hose, abo bakozi bakora iki?
Waende, twende. Ametuma 70, endelea.
Bajeyo akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
Akasema nini? Ndio. Je, unaamini vile?
Mbese uko mubyizera?
Sasa mtendakazi anakuya, balimwambia kwenye batabakaribisha pale mupaache baraka.
Iyo umukozi aje bamubwiye ngo aho bazabakira aho ngaho muzasige imigisha yanyu.
Hapo ndio wanachaka, wanapana NDGM ile parole yenyewe banaleta.
Nibo batuma batanga kimwe n'icumi, iryo jambo bavuze nibo batuma batanga amaturo, abo nibo batuma habaho no gutanga imihigo,
Hapo ndio wanachaka sadaka inatolewa. Pale ndio wanachaka naziri inatolewa. Pale ndio wanachaka na shukrani inatolewa.
nibo batuma haza amashimwe.
Donc parole ndio inazalaka vile vyote mu matakatifu yake.
Ijambo niryo ribyutsa ibyo byose mu bana b'Imana.
Chenye kinafanya umaskini kumakanisa ni kufunga milango
Igituma rero amatorero akena ni ugukinga inzugi kuri abo bakozi, ntibashobore guhamagara abakozi.
na kutokujua kuitana. Sa vile watu wako hapa, haukamati atako bawili wenye batenda ubiri kwako, juu inaomba kikapo kiale,
Nk'uko aba bantu bari hano, ntufate na babiri burajana kubwiriza iwawe kugira ngo igikapu cyawe cyuzure.
deja umefanya dega.
Numva ukoze nabi.
Balisema vya mingi hapo, ndio maana niko naruka ruka.
Hano bavuze byinshi, niyo mpamvu ndi kugenda nsimbuka.
Unaona wanasema endelea.
Kwendeni, angalieni na watuma ninyi.
Soma frère.
Ombeni kwa Bwana,
Ndio.
ndiyo, ombeni kwa Bwana wa mavuno atume watendakazi katika mavuno yake.
Mavuno ni ya ba frère.
Ibisarurwa ni iby'umwami.
Baba yako haya kuwaka chef de localité me Mungu yeye anakufanya kuwa chef ya watu yake.
Isono yari yaba chef de localité. Imana yo yakugize kuba chef w'abantu bayo.
Eske haiko neema watoto ya Mungu?
Mbese si ubuntu bana b'Imana?
Sasa huyu Mungu mwenye anakufanya kuwa shefu ya kusimamia watu 10, yeye iko na wenye iko natuma.
Iyi Mana yakugize kuba shefu wo guhagararira abantu 10, ifite abo ituma.
Hauna droit ya kuwakataza.
Nta burenganzira ufite bwo kwanga ko abo batumwe bakora.
Na kama wako mu assemblée yako locale, usiwaikalishe, watume waende, wale ni wakwenda.
Niba bari mu itorero ryawe ry'akarere abo ngabo, we kubicaza, batume bohereze bagende, abo nabo kujya mu murimo.
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Mimi nakwambia uke batuma, utaona na baraka zinakuya.
Kubatuma uzabona imigisha iza.
Juu Mungu ndio mwenyewe anasimamia kazi yake.
Imana niyo ihagarariye umurimo wayo.
Twende.
Kwendeni, angalieni na watuma ninyi kama wana kondoo kati ya imbwa za pori.
Ndiyo mimi nabatuma muimbwa za nini?
Msichukue mbawereje mu masega,
Mumasega.
mu masega, mbawereje mu masega,
Mimi nabatuma maimbwa za pori. Mutafika kwenye batabafukuza, hakuna problem.
muzageraho bazabirukana, ariko
Nyie mkungute tu migulu, mujipitie. Kwenye batabapokea mupache baraka.
aho bazabakira muhasiga umugisha.
Waliotumwa na Mungu wanasema maneno ya Mungu.
Uwatumwe n'Imana avuga amagambo y'Imana.
Twende.
Msichukue mfuko wa kutia fedha wala ndaha wala viatu, wala msisalimu mtu katika njia.
Ndiyo.
Na nyumba yoyote mnayoingia, semeni kwanza, salama iwe kwa nyumba hii.
Ndiyo. Amen.
Amen.
Bale sasa wanakuya na nyumba yenyewe bataingia hapo, wailetee baraka.
Abo ngange bari baje inzu barinjiramo bayisabire umugisha.
Wakati yenyewe wanakupokea kushare, unabomola pastor mwenyewe alikupa mimbari.
Iyo bakwakiye ku mimbari ugasenya pasiteri waguhaye mimbari,
Inaomba na sinyale mwingine pastor basikupokee.
birasaba ko abwira uyu mupasiteri ngo ntazakwakire,
Usimutendeye chenye umetendea huyu.
utamukorera nk'icyo umaze gukorera uriya.
Banasema weza watakupokea, cha kwanza chenye utaleta ulete baraka.
Igihe bazakwakira, ikintu cya mbere uzazana, uzane umugisha, ni bwo natwe tuzabona umugisha.
Juu na sie tutakubariki. Kuna kuwa erere yengine yenye inafanyika.
Hari ikindi kibazo kibaho, wowe unywa karigazo, torero ringana gutya, urahamara icyumweru n'ibiborobo,
Wewe unakunyaka karga. Bo assemblée ni yapata hii. Bo utafanya ni semeni na vibolbo vya karga. Watapata tikia kukulipia wapi?
wanyweye ibiborobo tena bazabona na transport yo kukurira gute?
Na ulisa zikunya karga.
Kandi yose yayo bagomba kukurira wanyweye karigazo.
Bo sasa atakwambia wewe unasema basi nitaenda nani?
Kubera ati nge none ndajyana iki kandi warayamazemo ibidiringi,
Usulisa zikunya karga. Unapenda ukule nyama na assemblée ni yapata hii.
ushaka kurya inyama kandi assemblée ingana utya, urabona transport gute?
Sasa tutapata tikia ye. Sukule kwanza kwa hivi yenyewe tuko navyo hapa.
Warya kuri ibyo tufite, tubone uburyo bwo kuzaguha transport yo kujana.
Kwa msana sisi tupate nguvu ya kusafirisha. Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Sha missionnaire ishanjake mutu. Sha unakulaka maragi kwa kukula tu ile maragi.
Kuja mu murimo ntabwo bihindura umuntu. Niba urya ibishimbi iwawe warya ibishimbi, icyangombwa tubone salaire yo kuguha utashe.
Na condition tupate na salaire ya kukupatia. Sila ni kweli basi.
Mbese si ukuri?
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Hayo baba administrateur wanakimbilia makarga. Juu naye ataikunya hapa.
Ndibisaba abadministrateur bajye gushaka ibidiringi by'amakarigazote ngo kugira ngo bagushimishe.
Mimi najua barukira bako hapa.
Barukwira
Pamoja na Nabo.
Hamwe na Naboti.
Mzee akaniachaka pale.
Umusaza nsiga aho ngaho, turi kwinywera kariga kugira ngo urukundo rw'abafurere, kumbe bari gufata mu kese mu gihe
Sisi tuko tunajikunyia karga. Niko nawaza ni amuru ya bafrere, kumbe bako wanakamata mukese ya eglise. Sasa naona vinakuwa na vingine na vingine, sasa bwana.
ibindi bidiri ukabona biri kuza.
Mwenyewe kwa nauza hii karga ni nani tumubariki.
Ninde uri kugura ino kariga sohoke? Tumusabire umugisha, tumusabire umugisha.
Tumubariki. Asema hapana, tuko tuna. Nikasema zile franka mimi naomba mzirudishe.
Ati ayo mafaranga mwaguze ibidirimbi muyasubizemo.
Mimi baliniacha hapo. Hawakuniambia ni komande kese.
Ntibambwiye ko twasabye kese.
Sasa nyinyi mnaniletea murudishe zile franka.
Ayo mafaranga mwakoze mu kese y'itorero muyasubizemo.
Basi unaanza kesho, sawa kesho naanza tena baliniletea karga.
Ni ukugira ngo ejo bazanye ikindi kidirimbi se,
Na vitu vikaenda mzuri.
ibintu bigenda neza, si ni ukuri basi.
Si ni kweli basi? Ndio maana ba administrateur habana droit ya kufanya kitu chenye pasteur akuambia.
Niyo mpamvu abagengamari nta burenganzira bafite bwo gukora icyo pasiteri atakubwiye.
Unafanya chenye pasteur akukwambia, ile siku bakutie pembeni.
Ukoze icyo pasiteri atakubwiye, uwo munsi bakwicaze uje uruhande.
Trésorier mwenye na komande kese ni pasteur.
Umugengamari, umubitsi, umuntu ugenga imari yose ni pasiteri.
Aikomande mubaya, aikomande mzuri, Mungu atamuulizaka.
Yayobora neza, yayobora nabi, Imana ni we izabibaza.
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Ni kusema saa yenye unaleta neno la Mungu, kunakuwa dossier ingine.
Ni ukuvuga iyo uzanye ijambo ry'Imana hakabaho ikindi kibazo,
Ba ministre banendaka bako banasote ma assemblée.
abaminisitiri batangira kujya bagenda basimbuka amatorero hamwe.
Ukasotea assemblée nafika kwangu ndakurudisha tena kwa zile za mwanzo, kwa msababu ukimalizia kwangu.
Nusimbuka amateraniro kamwe uri kuza iwanje, nzagusubiza kuri ya yindi ya nyuma uze kurangiriza iwanje, kuko niyo abantu batanu na yo ni asambure.
Juna ya watu tano ni assemblée. Kama uko na ministère, mais kama uko homme d'affaires chrétien, unakuwa kulisa tia ma assemblée kuliste.
Niba ufite ubukozi, ariko niba uri uwo gushakisha ubutunzi mu bukristo, uzaja urandika amatorero ku rupapuro.
Ndaenda hapa, ndaja hano, hano ya, ndaja hano, hano no, ndaja hano.
Ndaje hariya, ndahava nje hariya, hapa hapana, nimva hano nzaje hariya, nikatoka hapa naenda pale.
Sasa hizi zingine
Izi agagandi muri gusimbukago
inaomba kwanza kwenu umearoze huku kote, kisha ndio naambia pastor ningelienda nafasi fulani.
birasaba ngo ubanzirize aha hose, maze ubwire pastor nakagombye kuja hariya imbere, ko wabaye umugisha kwanza mu karere kurimo,
Pastor akisema kama umebarikia eneo yenye uko ndani, anakutuma.
abona kohereza, kandi nakohereza tuzakwakira.
Na sana kutuma tutakupokea. Mimi kwa mtu mwenye alitoka kwa Ndalindo
Hari umuntu wavuye kwa Ntarindwa agera iwanjye, ndamubwira ati Ntarindwa ntabwo yampamagaye,
akafika kwangu, nikamwambia Ndalindo hakuni juu naomba ministre analeta salama mu assemblée.
birasaba ngo umukozi abe ari umuntu uzana amahoro mu itorero.
Unapata hata 5000 francs anasema ndio yeye ulipata.
Niyo bavuga ati ni 5000 baguha, uri kwanga kuki?
Unataka sabote kunini? Est-ce unatumikia kule pasteur?
Mbese ukorera uwo mukozi?
Subiri basi bakatolike wote waamini tupate zile lari.
Bwiriza abagatulika baze tubone ayo mafaranga nabo n'abaporoso bizere baje baduha akazi.
Na baporo wale wote wako nakula zenye tungelikula.
Abo bose bariyo bari kurya amafaranga twabonye, kandi ufite ubukozi muri wowe
Na uko na ministère. Na kidogo yenye umepata kujina la Yesu Kristo.
na duke ubonye mu izina rya Yesu Kristo, shima.
Shukuru. Alisema mwenyewe hawezi shukuru kukidogo.
Udashima muri dukeya, nubwo wamuha byinshi ntabwo yashima.
Hata umpatie mingi, hawezi. Nilimrudishaka mpaka kwa Ndalindo.
Namusubije kwa Ntarindwa.
Ndalindo akaona mtu anamtokea.
Ntarindwa abona umuntu amugezeho, arampamagara, wowe mwene data Sayidi, ninjye wamwohereje.
Akaniita, Frere Said, mimi ndio mwenyewe nimemtuma. Mimi nasema mwambie akuye sasa.
Ndamubwira ati mubwira aze.
Juu haiombi unakuwa ministre indépendant.
Ntibisaba ngo ube ukigenge, umubwiriza w'ikigenge,
Utaleta salamu ya ile kanisa yenye unaishi ndani.
uzazana n'indamutso z'iryo torero wavuyemo.
Na wakati yenye tunaona hatutapata namna ya kukulisha, utakula kumihogo, utakula kumaragi, utakula kunani, yatosha sasa unataka enda
Nitubona nta buryo bwo kukugaburira, urye ku mihogo, urye ibishyimbo, urye ibindi, cyangwa nk'igihe urataha haboneke icyo
yenye utaenda nayo.
transport.
Tuendelee.
Ukomeze.
Mimi nawatuma ndani ya mbwa mwitu.
Okay. Na
Hakuja kwa ulistope.
ilikuwa kusita. Na kama mwana wa salama ni kule, salama yenu itakaa kwake, lakini kama sivyo itarudi kwenu tena.
Ndio soma basi. Ndio. Ndio.
Kaeni katika nyumba ile, mkikula na kunywa vitu munavyopewa kwao, kwa maana mtenda kazi anastahili kupewa mshahara wake.
Anastahili. Yeye atatuambia mie siku lake maharagi iko sadaka ya Kaini, mniletee nyama.
Ni wese uratubwira ngo ntabwo ndyaga ibishyimbo, munzanire inyama,
Banasema sie ndio tutakupa.
twewe tuguhe ku byo turi kurya, atari wowe uratubwira ngo ariko njyewe ndyaga bino.
Na hapana wewe kutuambia. Kama unajua ya kuwa uko na makondisho sukie basi na lare twende tukuuzie basi.
Niba uzi ko ufite amakondisiyo nk'ayo, zana n'amafaranga utubwire ngo tujye kuguhahira.
Mimi anatuambia tukupatie si na wewe ukule.
Leo Bibiliya yavuze ngo Tuguhe amafaranga tuguhe, maze hanyuma y'iyo kazi tuguhereze umushahara wawe.
na kisha tutie na mshahara. Si ndio neno la Mungu basi?
Iryo niryo jambo ry'Imana.
Sasa pale utasema ni za pasteur basi.
None uzavuga se ngo ni ay'abapasitori?
Haziko za pasteur.
Ntabwo ari ay'abapasitori.
Mungu atusaidie.
Imana idufashe, turacyakomeje imbere, turacyagiye imbere kugira ngo tubashe gusobanukirwa.
Tukingali tunaendelea mbele. Tunaendelea mbele kusudi mupate kuelewa. Ndiyo bien-aimé.
Nibyo mukundwa, ibyanditswe bivuze ngo iki?
Andiko inasema nini? Soma katika kitabu ya Wakorinto wa kwanza 9:14.
Soma Abakorinto ba mbere 9:14.
Msisahau, napewa tu dakika kidogo.
Mwe kwibagirwa, nahawe iminota mike gusa, niyo mpamvu ndi kugenda nsimbuka.
Ndio maana unaona niko na ruka ruka. Siku Mungu atapendaka tutasomaka na bifasi mingi juu ya hii point.
Igihe Imana izashaka tuzasoma umuhanuzi ahantu henshi kubera iyi ngingo.
Ba administrateur hawawezi hesabilia franka kwenye ba diacre bako.
Abubatsi, abagengamari ntabwo bagomba kubarira amafaranga nk'abadiyakoni bari.
Unaona diacre unapita
Ubona diyakoni ari kubatambuka ari guhengereza, aho kumwirukana ngo have bakamureka ngo nuko ari umudiyakoni.
olie bamufukuze, wanamwacha pale. Habana siri.
Ntabwo abo baba bafite ibanga.
Nilifikaka kwa assemblée moya,
Nageze ku materaniro amwe babwira pasitori,
wanaambia pasteur, diacre iko namlipisha franka,
diyakoni ari kumwishyuza amafaranga, aravuga ati:
anasema leta zile franka za sadaka muzitie hapa, muzitie.
"Zana y'amafaranga y'amaturo yashyire hano."
Pasteur anasema anakosa amo 1000 francs.
Sasa aburamo na milifura, ushyiraho niyo milifura yuzuze.
Eneza zile franka, eneza zile franka. Nani mwenye alikwambia kama kukufanya administrateur wewe ndio chef wa ile eglise?
Ninde wakubwiye ko kukugira umugengamari uhindutse umukuru w'itorero?
Pasteur hawezi négocier mutu wakati niko naenda kukomande office.
Pasitoro nta muntu agomba kumanza yinginga igihe ari gushyiraho amategeko ku ma ofisi.
Hapana.
Oya, ntawe.
Na yombe pasteur anamfanya rafiki kunini?
Nta nubwo bisaba ngo umugire inshuti, mbese kubera uri kumushaka ubucuti bw'iki?
Ni ofisi yenye Mungu alikupatia ukomande.
Ni ama ofisi Imana yagushyiriyeho kugira ngo uyayobore.
Yatosha tu kama
Birasaba niba yanguriye,
aliniuzia maziwa, yeye andike twaguriye umushumba mata
bihagije ngo kuba yanguriye amata ayandike: "Tuliuzia mchungaji maziwa tarehe fulani", si binaisha?
date fulani, basi maisha. Mimi nimfanye rafiki kunini?
Mugire inshuti ze kubera iki? Kubera ayo mata yaguze kandi yavanye mu byacu.
Sasa waekodime naye hafanye kazi basi.
Nose uwo ku cyumweru we ntakoraga umurimo utari wamugira inshuti yawe?
Mbona huyo amfanyaka rafiki? Mpaka unafanya tu mwenyeko.
Mpaka
Hayombe kutia mtu mwenye unaona
ntibisaba gushyiraho umuntu wowe uri kubona inshuti yawe.
ni rafiki yako. Tia mwenyeko na Saint Esprit.
Shyiraho umuntu ufite umwuka wera, atari uko ari inshuti yawe, atari uwo mu muryango wawe.
Hapana wa jamaa yako. Tia mwenyeko na Roho Mtakatifu.
Shyiraho ufite umwuka wera, uwo urashobora gutegeka.
Na ukomande. Mgeni anakuya atasafiri. Mwisho wa mwezi mumwange yazo hapo.
Aho ati uyagenda mu rugendo, ku iherezo ry'ukwezi muyazane hano, muyazane hano.
Muyatia. Wenje uko na droit ya kusema huyu savo yake, huyu savo yake, huyu savo yake, huyu.
Ni wowe ufite ubwo burenganzira bwo kuvuga ati: "Uyu nguyu isabune ye uyu nawe isabune ye n'uyu."
Sasa nda négocier nani?
Uba uri kunegosiya nde kugira ngo mutange ayo mafaranga?
Ndio maana unakutana ma assemblée mingi.
Niyo mpamvu amateraniro menshi administrateur umugengamari yari ahindutse nk'aho ari we mukuru w'itorero.
Administrateur ndio chef. Pasteur iko nenda sawa mgonjwa.
Pasitori ari kugenda nk'umurwayi aravuga ati: "Turabonana mwa, mbese twabonana?"
Nilionana na wewe. Nilionana na wewe. Mungu atusamee sana.
Imana itubabarire cyane.
Soma bien-aimé, banani wanaweza kula zile franka?
Usome 9:14. Nguo
Mzungu iko pale, alikuwa president wa Wadiaka.
njo ule mzungu ni wa perezida wa diakoni.
Siku mwami naikalisha ba mzungu tuko tunaongea, bananiambia pasteur, eske aone kanisa yetu inakuwa ya kabambi utasema tufanyake kazi.
Igihe kimwe nicarana ba muzungu turi kuganira, arabona ati: "Pasteur, uri kureba ko itorero ryacu ribaye rinini, mbese uzavuga ngo dukoraga amateraniro ari kwiyongera?"
Nikasema mimi nakufa.
Avuga ati: "Aha ndapfuye."
Kusimama kumulango jina acha watu wanabatizwa.
Guhagarara ku muryango ni byo bituma abantu babatizwa.
Wende ikala bien-aimé, nilikuwa tunasema.
Icara mwene data.
Wewe diacre kusimama kumulango jina acha watu wanabatizwa.
Wowe diacre, guhagarara ku muryango ni byo bituma abantu babatizwa.
Me watu wanabatiziwaka ni wamesikia parole.
Ariko abantu babatizwaga ari uko bamaze kumva ijambo.
Ndio sasa wanasema wenye wanahubiriaka wanapasha kuwa na mshahara.
Niyo mpamvu ababwirizaga bagomba kugira ibihembo.
Soma tena andiko.
Dusome tena ibyanditswe.
Diacre, watu wakaamini haiko juu yako.
Abantu ntibizera ntabwo ari kuko wahagaze ku muryango,
Ni wewe administrateur.
mbese ni wowe administrateur kuza kutubwira ko dufite akazi, ni wowe utumije itorero rije imbere.
Kututangazia kwa tuko na kazi tunaenda kwayo. Ni wewe ndio muona acha kanisa inasonga mbele. Eske haiko parole yenyewe tunaprêcher juu inaacha hawa wote wanaitika kwenda kukazi.
Mbese ntabwo ari ijambo tubwiriza ritume aba bantu bose bemera kuja mu murimo? Hivi Bwana aliagiza ya kwamba wale wanaohubiri habari njema?
Bale ba diacre Ba administrateur, Ba trésorier.
Hapana, Abubatsi se? Abagenga, ababitsi b'imari b'umutungo se?
Eske ni wale?
Mbese nabo ngabo?
Ba frère ni wale? Jibu ni hapana.
Bene data, mbese igisubizo ni oya.
Hivi aliagiza akasema nini?
Hivi Bwana aliagiza ya kwamba wale wanaohubiri habari njema wapate maisha yao kwa habari njema.
Wafanye nini? Amena.
Amen.
Uko témoin frère.
Uri umuhamya mwene data.
Haiko wewe pekee unahubiriaka pale.
Ari wowe wenyine ubwiriza kuri iki gicaniro.
Mukanisa muko watu wawili watatu wenyewe nao wanapataka pale.
Mu itorero muri babiri batatu bazamukaga hariya,
Watoke tu busaku busa busaku busa.
bagende tubavire mwaho.
Kuandiko gani?
Ku bihe byanditswe?
Kuandiko ya wapi?
Ku bihe byanditswe?
Juu tuko tunasema comment gérer l'argent de Dieu.
Turi kuvuga namna ya kuchunga hazina ya Bwana.
Hii un dixième na sadaka
Iki kimwe mu icumi n'amaturo
inatoka mo salaire
bivagamo ibihembo
ya wenye banahubiri.
by'ababwiriza.
Yengine dossier
Iyi ni ingorane.
ba administrateur wanasemaka hii yenye tulilimia basi uko na droit ya kugusa huku.
Abubatsi baravuga ati none si ibi nabyo byo mufite uburenganzira bwo gukora kuri ibi twahingiye, aha byo dukoreraga ibyate.
Bakufa njala juu ya kuuza ngoma.
None se abakozi b'Imana bicwa n'inzara bitewe n'uko muragura idumu?
Mulivisoma wapi?
Ibyo mwabisomye he?
Mali yote ni ya Mungu.
Ubutunzi bwose ni ubw'Imana.
Bafrere ni amina.
Mbese ni amina bene data.
Mali yote ni ya Mungu.
Ubutunzi bwose, umutungo wose w'umutorero ni uw'Imana, kandi ni ukuri Imana yarabipanze.
Mungu ni kweli alivipanga. Huko majengo bandugu wanaifinanse.
Hari ibyo bishinzwe kubaka, bene data bakatanga amafaranga agakora umurimo wo kubaka.
Sasa wanaweza financer kujenga.
None se baba bari gutanga amafaranga yo kubaka?
Pastor anagonjwa na mkese muko $100 na hapa wanasema aende atunziwe Minova.
Pasiteri agware mukese arimo amadolari 100, naje bakavuga ati aravurirwa iminovu, nta hantu arabona moto y'ubusa yo kumujyana ku buntu.
Hakuna nafasi kwenye atapata moto ya bure. Tufanye namna gani? Tuuze dumbu.
Twagira ute noneho ngaho?
Ndio maana Branham anatusaidia, anasema hivi, kanisa Yesu za kitu chochote kama pastor
Niyo mpamvu umukanda yagwaye. Branham ari kudufasha atubwira ngo ntacyo wagura pasitori ataguhaguze. Niba pasitori atanyuzwe,
hatosheki. Museme amina.
muvuge ngo amina.
Niende uza sima na mwangu niko nalala njala
Nje kugura sima kandi wanjye ndi kurara inzara, kandi abashyitsi bari kuza,
na bageni wako nakuya. Wenyewe wanatumika ndani ya mazabau, wahubiri wanapasha kulia kwa mazabau.
abakora ku gicaniro bagomba kurya gusangira iby'igicaniro.
Mimi siseme mukule za administration, niko naonesha madaraka ya pasteur
Ko ntabwo ndi kubabwira ngo muje kurya ag'ubwubatsi, ndi kwerekana ububasha bwa pasitori
juu ba administrateur bayue kama komandani mumoya anasema, amesema c'est fini.
kugira ngo aba bagengamari bamenye ko ubigenga ari umwe, yavuze abavuze birangiye, Umwuka Wera amuyobore.
Roho Mtakatifu itamuongoza. Haiwezi kukuongoza wewe na haiyamufikia hapo.
Ntabwo Umwuka Wera wakuyobora utabanje kumunyuriraho mushumba.
Inaomba kurespecte vile na inaomba kuweza kufundisha na makanisa.
Birasaba kubaha ibyo ngibyo, kandi birasaba ko mwigisha amatorero.
Na tunaposoma maandiko matakatifu wanatuambia inaomba wenye wanakuya kuhubiri basafirishwe vema.
Dusomye ibyanditswe byera bari kutubwira, birasaba ko abo baje kubwiriza, Tito ari kuvuga ngo mubaherekeze neza
Tito mwa ile franka usitiake mo prix d'achat, prix de vente, mo bénéfice.
muri ayo mafaranga. We kuja uravuga ati ago kugura n'ago kungukamo, anago kugurisha n'ago kungukamo,
Umefanya dega ya mubaya.
uzaba ukoze ikosa rikomeye.
Kama wenye wanakuya kukula wamekuya, acha wakule.
Niba abo kuyarya baje reka barye.
Munisikie mzuri ba frère, nisibachekeshe.
Mwumve neza bene data, ntabwo ndi kubasetsa.
Wenye wanakuya kula,
Abo kuza kurya ayo ngayo,
Juba alisema saba tafika babape mukule,
bavuze ngo nibagera aho ngaho mubahe barye,
saba nafika c'est fini.
nibahagera byarangiye ni ukubaha bakarya.
Parole italeta
Ijambo rizazana, iri jambo bene data ryazana uwo uragura ingoma.
frère, hii parole inaweza leta wakuuza ngoma. Munaamini vile?
Mbese murabyizera gutyo?
Hii parole inaweza leta wakuuza manjanja.
Iri jambo ryazana uwo kuragura amanjanja.
Hii parole yenye tuko nayo sasa, muheshimie wale wenye wanailetaka,
Iri jambo ryo dufite, mwubahe abo barizana iryo jambo.
mukebatosha mutere.
Nimubavana mu tererero mukabakura, iryo torero rizaba risigaye iry'abari b'abapfapfa, ntabwo rizaba iry'umwari Umunyabwenge tena bari kubaza Branham, mbese umugeni wa Yesu Kristo azaba afite ubukozi mbere yo kuzamurwa?
Ile assemblée ni ya ba vierge folle. Hakuna siku itakuwa ya vierge sage. Wanauliza Branham, je, bibi wa Yesu Kristo atakuwa na huduma kabla ya kunyakuliwa? Branham anasema ndiyo, iko nayo.
Branham ari kuvuga ati nibyo, afite ubukozi.
Wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, wa nne wa pasteur, wa watano wa evangelist.
Uwa mbere ni intumwa, uwa kabiri ni abahanuzi, uwa gatatu ni abigisha, abapasito, abungeri n'abavugabutumwa bwiza.
Kama unachunga bibi harusi,
Niba urinda rero umugeni wa Yesu Kristo, reka aba bantu baze banyura aho ngaho,
acha aba watu bakuja. Acha, acha, acha.
bareke bahagere, kandi uzabona ukuboko kw'Imana, muzabona abakristo beza, ndetse bazareka no kunywa itabi, bazareka n'inzoga, bazareka kurongorarongora, bazareka ubusambanyi.
Na mtaona mkono ya Mungu, mutapata Bakristo ya mzuri, bataacha na kuvuta tumbako, bataacha na kuacha pombe, bataacha na kuoa, bataacha usharati. Itakuwa kanisa yenyewe inanyoroka kwa sababu chakula kiko kingi munyumba.
Rizaba ari itorero riri ku murongo, kuko ibyo kurya ari byinshi muri iyo nzu.
Maile nyumba muko chakula, hawatakuwa na bwaki.
Muri iyo nzu harimo ibyo kurya, ntabwo bazarwara bwaki yakimwuka.
Soma bien aimé.
Dusome
Tito 3:12 14.
3:12 kugeza 14.
Ndiyo,
Wakati nitakapotuma Artema kwako au Tikiko, jaribu sana kuja kwangu hata Nikopoli, kwa sababu nimekusudia kukaa kule kwa wakati wa baridi.
ndiyo, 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 ndiyo.
Zenasi mwana wa sheria na Apolo uwasafirishe vema, wasikose kitu.
Baenda twende polepole.
Amen.
Munasikia benye banastahili kusafirisha ni banani?
Mbese murabyumvise? Abo bagomba guherekeza neza ni bande?
Benye banaleta parole de Dieu.
Ni abazanye ijambo ry'Imana.
Mais lakini na uone kanisa yenyewe unakuya hapo.
Ariko nanone urebe iryo torero ryo wajeho,
Kama wamepata za moto, labda kule mbele tena kutapata ingine kanisa yenyewe itaongeza za yulu.
niba babonye ago kurira moto, wenda imbere urabona irindi torero rirarenze aho ngaho.
Kubasafirisha iko kusema hapa na Minova ni 30,000.
Kubaherekeza neza, nakuvuga ati hano ni Minova ni 30,000 par kisha baguhereze 30,000 gusa kubera bakaribisha umugeni wenyine.
Mara moja namupa tu zile 30. Salaire yake iko wapi mwa zile 30,000?
Muri iyo 30,000 wamurihiye moto, salaire ye iri hehe?
Mbona walisema mtendakazi anastahili mshahara?
Ko bavuze ngo umukozi akwiriye ibihembo,
Nipatie kwenye ile 30,000 muko salaire yake.
nyereka aho 30,000 wamuhaye iramugeza Minova, salaire ye iri.
Banasema uzitoshe wapi?
Biravuze ngo uzikure hehe?
Soma. Soma.
Pardon.
Soma, endelea.
Zenasi mwana wa sheria na Apolo wasafirishe vema, wasikose kitu.
Ndazitosha wapi?
Watu wetu wajifunze kudumu katika matendo mema kwa kusaidia mahitaji, kusudi wasiwe hawana matunda.
Haleluya. Aha. Munaona kama na hii kusafirisha wahubiri nao ni hitaji ya kanisa.
Guherekeza itorero nabyo ni kimwe mu byifuzo by'itorero.
Ile kundi sikuwe pasipo matunda.
Icyo uwo mukumbi gwe kuba gutagira imbuto, kubera ko
Kwa sababu hii njia muko kamtego moya
muri iyi nzira harimo umutego runaka gutya
yenye naomba kusote na priere.
bisaba gusimbuka n'amasengesho.
Bila priere unaweza kuanguka mwele mtego na haujui.
Hatabaye amasengesho wagwa muri uriya mutego utabizi.
Tusome andiko Tito 6, Timotheo 6 4 hadi 10.
Usome ibyanditswe. Timoteyo gatandatu gatandatu, ya mbere gatandatu kane.
Tusome mbio mbio, tusome mbio mbio. Niko natafuta kwenda maliza.
Amejivuna naye hafahamu neno, lakini kama mtu akifundisha mafundisho mengine
Anjia yule anjia kutatu. Hii ni mafundisho yenyewe tunaleta, kama mwana leta vingine.
wala hakubali maneno ya kweli ya Bwana wetu Yesu Kristo wala mafundisho yanayopatana na utawa, amejivuna naye hafahamu neno, lakini ana hali ya ugonjwa juu ya maulizo na mashindano ya maneno.
Ndio. Ndio. Ndio.
Katika maneno haya zinatoka hasidi na ugomvi na matukano na fikiri mabaya na kugombana kwa watu walioharibiwa katika akili zao na waliokosa kweli, wakizania ya kuwa utawa ni njia ya kupata faida.
Ndio. Ndio vile tutaingia, twende. Ndio. Ndio. Aha.
Ujitenge mwenyewe na watu kama hawa.
Aha. Eske kukuwa pasteur ni kupata lare?
Ese kuba pastor ni ukubona amafaranga?
Eske kukuwa ministre ni kupata lare?
Ese kuba umubwiriza umukozi ni ukubona amafaranga?
Ukaenda na projet ulishakula madeni za watu.
Nugenda n'umushinga wariya amadeni y'abantu, ubwo ngiye mu murimo w'Imana ndaza ndi kwishyura amadeni, uzayabura iyo ugiye.
Unawaza sha missionnaire ndio utazilipa. Uko na probleme na Mungu utazikosa, utazikosa. Me kama ulienda tumikia Mungu
Niba wagiye gukorera Imana
na unajua haiko franka yenyewe unaenda tafuta.
ukaba uzi neza ko utari amafaranga ugiye gushakayo, wabona
Unapataka tabu rebi mwana ukiwa anasema frère, nilibarikiwa bien nimekamata kamata hii.
n'intama ivuze ati nahiriwe fata, wajya gufungura akaventi mu envelope,
Unakuwa funguli unasema kapeti njoo hapa. Kanaenda kasipasuka unakaweka.
reka nze katacika, reka akakubise mu mufuka w'inyuma utaruzi nkaho kari buve.
Yenye uko na yako yenyewe itatokea. Seigneur anaitanguliza yeye peke.
Uwiteka akayakuzanira mbere y'uko baguha na salaire.
Ba pasteur, hii message haiko njia ya kutajirisha watu.
Ubutumwa bakuye ntabwo ari inzira yo kuboneramo ubukire.
Kama Mungu anakupa salaire yako utaigérer mzuri.
Niba Imana yaguhaye isalere yawe ukayarinda neza, Imana igufasha.
Mungu akusaidie. Yafaa utajirike musalaire yako.
Birasaba ko ukizwa n'uwo mushahara wawe, si byose, kandi ugire n'umurimo wawe.
Si ni kweli basi? Na ukuwe na kazi. Endelea mbio mbio, endelea, endelea.
Dukomeze, dukomeze.
Tunataka enda maliza. Ni vya mingi niko na rukaruka kwa sababu ya twende.
Lakini utawa pamoja na furaha ni faida kubwa, kwa maana hatukuleta kitu duniani, tena ni kweli ya kuwa hatuwezi kutoka na kitu.
Ndio. Frank alibeba nini?
Frank yajanye iki?
Branham alibeba nini?
Branham yajanye iki?
Bale wote wenye walikufa bandugu yetu wenye walitoka mumwili bakina bajiste ba Manuda Mwenge banani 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 na wengine na wengine na wengine.
Bariya bose bavuye mu mubiri bene data ba Justin, ba Manu n'abandi benshi benshi.
Muliona walibeba nini?
Mbese mwabonye barajanye iki?
Chenye walibeba ni parole.
Icyo bajanye ni ijambo gusa.
Haleluya.
Amen.
Ile parole ndio itaenda bavalisha taji kule mbele.
Kandi iryo jambo ryo rizabambika amakamba hari imbere.
Na si hakuna chenye tutabeba.
Natwe ntacyo tuzavana mu isi, icyo tuzajana nacyo ni ijambo.
Chenye tutabeba ni parole. Ingelikuwa vile na magere mu makanisa haiwezi kuwa.
Iyo abaye bimeze gutyo n'intambara mu matorero zagomba kurekeraho.
Hapana, njia ya utawa haiko njia ya kupata pesa.
Inzira yo gukiranuka ntabwo ari inzira yo kubonamo indamu.
Juu ya nini? Twende.
Kubera iki? Lakini tukiwa na chakula na nguo, kwa vitu hivi tunafurahi, tufurahi.
Ndio.
Lakini wao wanaotaka kuwa na mali wanaanguka katika majaribu na mitego na katika tamaa nyingi za upumbavu zenye kuumiza zinazozamisha watu katika upotevu na kuharibu.
Eske mumesikia ile?
Bana, mbese icyo muracyumvishe?
Mumesikia ile? Donc mission ingekuwa tu
Intego yawe niba gusa iyo y'amafaranga, basi uzaba wakoze wazimije.
basi umepoteza. Lakini naamini kama Mungu anatukorijaka kupitia neno lake.
Ariko nizera ko Imana idukosora binyuriye mu jambo ryayo, duhinduke,
Tushanje, muoneshe ya kuwa enlèvement iko kumulango.
yerekane ko izamurwa riri ku rugi, ko nta torero rizazamurwa ritakira abakozi kuri aho ngaho.
Hakuna église yenye itakuwa enlevée na haikaribishake wahubiri. Tuitane, tuitane.
Duhamagarane, turarikane.
Na ginji muliona vile Chateau alituhubiri, alihubiri wakabarikiwa sana.
Mwarebye uko Shato yabwirije abantu bagahabwa umugisha cyane, twahawe umugisha pe.
Munaamini tulibarikiwa sana. Sasa alikia kunielezea na niko mkitanda.
Baje kumbwira ndi ndyamye, ndavuga ati: "Oh, burya ndi kuzimiza, nubwo hari imbeho ariko ndagenda."
Nikasema kumbe niko napoteza. Hata hii ashme na nani ndaenda tu.
Nubwo ngeze hano ya ndavuga ati: "Imana shimwe, Imana shimwe, numvishe mpawe umugisha kabisa," kubera ko ari impano y'undi niyo yakwinjije mu mubiri wa Yesu Kristo.
Sasa nilifika hapa. Ay, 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 ay. Nikasema merci Seigneur. Merci Seigneur. Nilisikia mimi nabarikiwa. Juu ni huduma ya mwingine, juu itakuingizaka mwili ya Yesu Kristo. Haiko ministère yako frère.
Ntabwo ubukozi bwawe mwene data aribwo bukwinjiza, ahubwo ubukozi bw'undi nibwo buzakwinjiza nawe mu mubiri, nawe ubukozi bw'undi bumwinjize.
Ni ministère ya mwingine ndio na wewe itakuingiza. Naye ya mwingine nayo inamuingiza. Ndio maana tufurahie, heri miguu inayoleta habari.
Niyo mpamvu ntabwo tushimira ibirenge bizanye inkuru nziza.
Si ni kweli basi?
Amen.
Sasa hauyo tena ziralo, hauyo tena kule chini, me unapenda bakupe salaire juu naitwa mhubiri.
Noneho nta nubwo uzizirano, ntabwo uzibira hepfo, ariko ushaka baguhereza umushahara kubera ko witwa umubwiriza.
Hapana, mhubiri anaendaka mumwili wa Yesu Kristo.
Oya, umubwiriza ajya mu mubiri wa Yesu Kristo umufasha.
Penye wanastahili kuchunga assemblée ya mahali ni pasteur, pasteur associé, badiacre, baadministrateur, baimbaji na zile ofisi zingine.
Abakwiriye kurinda itorero ry'akarere ni pasitoro, pasiteri makamu, abadiyakoni n'abubatsi, abaririmbyi n'izo zindi ofisi.
Na kama pasteur iko na ministère, kama bazee ya mahali bako na ministère, zile ministère zinahitajika nazo ziende mwili wa Yesu Kristo.
Niba pasitoro nawe afite umurimo w'ubukozi, abo basaza bafite ubwo bukozi, ubwo bukozi burakenewe kujya gufasha umubiri wa Yesu Kristo.
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Meye haezi enda wakati mrefu juu iko na charge nyingine locale.
Ntabwo agomba kugenda igihe kirekire kuko afite umutwaro umurindiriye ku karere.
Ndio maana kama tumefikia limoya, wewe uko mhubiri na mie niko mhubiri, mimi niko na charge locale.
Niyo mpamvu niba twasoreye rimwe, wowe umubwiriza, nanjye ni umubwiriza, ariko njye mfite umutwaro.
Pastor wa mahali akasema acha kwanza tupatie huyu aende mbio mbio, wewe utaenda nyuma ya huyu.
Umukozi w'akarere aravuze ati: "Reka tubanze guhe uno agende vuba vuba, wowe uzacungura nyuma ye.
Ukasirika na uko na mapepo.
Nurakara nawe uzaba ufite amadayimoni," kuko natinda hano ntabwo azasanga itorero ryari, ariko yahari rigenda neza, uzasanga iryo torero rifite ikirere kizima.
Juu akakaa hapa hautakuta ile église ginji ilikuwa. Mesa iko pale itatembea mzuri na utaikuta niko na anga mzuri. Ni kusema njia ya utawa haiko ya kupata pesa.
Ni ukuvuga inzira yo Timoteyo 3:3 ya mbere, 3:3 ya kwanza,
Timotheo 3:3 soma pale. Timotheo moja, Timotheo wa kwanza 3:3.
si mtu wa kulewa na mvinyo, si mpiganaji, si mwenye tamaa ya fedha.
Ndio. Pastor hawezi lewa. Ndio, mnawaza fedha gani njo anamwambia?
Uragira ngo nayo mafaranga mubwiye hano
Unawaza tamaa ya fedha za wapi njo anasema hapa?
noneho kuba yifuza izi ni ukuvuga ngo ni gandi go mu butunzi bw'itorero.
Si ni gestion ya église. Ile mali ya Mungu hayombe pastor anakuwa na tamaa yake.
N'aya mafaranga y'Imana ntabwo pasiteri agomba kuyifuza, kuyararikira cyane.
Yafi natembea namna maandiko inasema.
Birasaba ngo agende nk'uko Byanditswe bivuga.
Amena.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Ndiyo, tukamatie basi tena Wakorinto wa kwanza 4:8.
Nibyo. Dufate nanone Abakorinto ba mbere 4:8.
Basi isije labda tukitafutaka tusome Branham mwa hivi vyote, mufanyake tena ikuwe sujet kusudi tuielewe mzuri
Iki kigwa kabisa. Mukenera gusoma Branham muri ibi byose, muzabikore bibe iyindi sujet kugira ngo tubisobanukirwe neza.
kupitia Branham, kupitia Frank.
Binyuriye kuri Branham, kuri Frank,
Kuko ma citation zenye tulisaka kutia fasi moja ya Frank na Branham.
hari amasitasiyo twamaze gushira kukondansa hamwe ya Frank na Branham.
Wakati yenye tutapataka tena wakati tubifanye.
Nitubona umwanya uhagije tuzabikore.
Ndio.
Nibyo, nibyo.
Ndio. 1 Corinthiens 4:8 inasema nini?
4:8 inasema, sasa mumekwisha kushiba, mumekwisha kupata mali nyingi, pasipo sisi mmetawala kama wafalume, na tunataka sana mutawale, hata tutawale vile vile pamoja nanyi.
Bale ni wenyewe. Aha. Ah. Donc munasikia sasa wanasema mumekwisha kushiba,
Mbese murabyumvise? Mwamaze guhaga, kudamarara, mwagize ubutunzi bwinshi,
mumekwisha kuwa na mali ya mingi na munatawala pasipo sisi.
kandi mwabaye abatware tutari kumwe namwe.
Sasa iko nasema pasipo sisi, muikamate haiseme pasipo mimi.
Kuvuga ngo mwaratwaye ariko muratwibagirwa. Ntari avuze ngo tutari hamwe namwe, kuvuga ngo mwabaye abatware ariko abakozi murabibagirwa.
Sana sema pasipo sisi ni kusema pasipo ministère. Mulisa tawala bila ministère.
Mwabaye abatware mwenyine nta bakozi.
Ndio maana tulisikia hakuna wenye wanaweza penda bazale ma ministère jumbo balisa enea.
Niyo mpamvu twumvise badagikenera kubyara ko habaho kuvuka kuko baruzuye.
Mie pasteur na pasteur associé, hii kope yetu kusikwe muyuwai mwata tokea na aseme naye iko na apele.
Njyewe pasitoro n'unkurikiye, ikope yacu hatazava umuyuwayi akavuka akaba nawe akavuga ati ngo nawe afite umuhamagaro.
Tuchunge hii kope mzuri, utakufaka unaiacha pale.
Iyi kope yacu tuyirinde neza. Uzapfa uyisige aho ngaho, ariko icyo uzajana ni ijambo ry'Imana.
Meche utabeba ni parole de Dieu. Cha kuchunga mzuri ni parole.
Icyo kurinda neza ni ijambo.
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe.
Ndiyo, pasipo sisi.
Amen. Bajya batwibagiwe.
Ndiyo.
Kwani ninazania ya kwamba Mungu ametu pardon 4:8.
Ehe.
Sasa mmekwisha kushiba, mmekwisha kupata mali nyingi, pasipo sisi mmetawala kama wafalme, na tunataka sana mtawale, hata tutawale vile vile pamoja nanyi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwani ninazania ya kwamba Mungu ametutoa sisi mitume katika mwisho kama watu waliohukumiwa wauawe.
Unaweza taja pale.
Tunaweza chia umuhanuzi ari kuvuga
Profeta anasema par le au rocher yenye ilikuwa prêché le 23 juillet 1960.
kusema na mwamba ilihubiriwa tarehe 23 mwezi wa 7 mu mwaka wa 60.
Iko nasema vile naye alikuwa anapata mshahara.
Ari kuvuga ati nawe yabonaga umushahara, salaire.
Sasa ikiwa Branham kanisa haikukuwa yake na yeye ndio mwenyewe alileta message ilifikia hapo mara ngapi na si turudishe kila kitu kuneno la Mungu kusudi vitu vyote vibarikiwe.
Niba Branham itorero ritari irye kandi ari we wazanye ubutumwa bwamunyuriyeho, ni kangahe twe tugarure ikintu cyose ku ijambo ry'Imana kugira ngo ibintu byose bibone guhabwa umugisha.
Ba administrateur
Abagengamari
banaandika, hakuna mwenye anatumikishaka kitu,
barandikaga, ntawe ukoresha mu mutwe we, birasaba kwandika.
inaomba unaandika. Trésorier anaandika, munenda patia pasteur rapport.
Trezori uyabika arandika, bakaza bagatanga raporo y'ibyo banditse.
Inaomba kutia mwenye anazaliwa mara ya pili, habajikopeshake zile franga na habakopeshake.
Birasaba rero gushyiraho uwavutse bwa kabiri. Ayo mafaranga ntabwo bayiguzagamo, ntabwo bayaguza n'abandi.
Tungeliweza kuingia kuonesha vile na dîme nayo haipewake bajani.
Twakagombye kwerekana n'ukuntu kimwe mu icumi kidahabwaga abapfakazi.
Me hivi Mungu atasaidia, tutasoma kama citation nyuma.
Ubwo Imana irafasha, turasoma amasitasiyo.
Mungu tu abariki kale kaloko kwa jina la Yesu Kristo.
Imana ibahe ako gakeho umugisha mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo.
Mungu awabariki.
Imana ibahe umugisha.
Tungeliweza soma sana, me tunasimamia hapa kwa sababu kuko masujets zingine labda zitarudiaka tena,
Twasoma cyane ariko duhagarariye hano ko hari ibindi bizagaruka tuzagarukaho,
itatusaidia kuleta macitation, na kama tunabarikiwa vitabu tunapatia kila mtu.
bizadufasha kuzana amasitasiyo, nitubona n'ibitabo tuzaha buri wese.
Mungu awabariki kwa jina la Yesu Kristo, awapatie neema ya kutembea na kanisa la Mungu na kuweza kuchunga mali ya kanisa.
Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu Kristo, ibahe ubuntu bwo kugendana n'itorero ry'Imana no kurinda ubutunzi bw'Imana.
Tunaonesha ya kuwa shukrani haiandiki wake, haiweke wake, naziri haiandiki wake, haiweke wake, malimbuko haiandiki wake, haiweke wake, yote inaendaka kwa pasteur.
Naberetse ko amashimwe atandikwa, ntabwo bayabika, imihigo ntibawandika, ntibayabika, muganura ntibawandika, ntibawubika, ibyo babijana kwa pasitoro, ariko byagera kwa pasitoro, byagera kuri kimwe mu cumi n'amaturo,
Lakini sasa inafika ku dixième na sadaka, pale inakuwa tena sasa yengine.
noneho aho bikaba ibindi.
Mungu awabariki.
Imana ibahe umugisha.
Ndiyo.
Sawa.
Ninaona nikisoma tukifuata vyenye niliandika vyote hapa hatutatoka.
Ndavuga ati dukurikije ibyo twanditse byose hano tutarava hano.
Wanasema inaomba kuingia katika roho na akili.
Birasaba kujya mu mwuka ariko n'ubwenge bukora.
Inaomba kuingia katika roho na akili.
Nzakorera mu mwuka ariko n'ubwenge.
Mimi na mlisasikia. Hivi vinarudia kwanza.
Ibi bibaye bicu bitashe.
Mungu apewe sifa.
Imana ishimwe.
President, mbele tukurotire wenje utakurutire.
Kurangiza.
Mungu awabariki.
Imana ibahe umugisha.
Vraiment tunashindwa sana.
Turubatswe cyane.
Unaweza penda hiki kitu tena kifanyike?
Mwakunda ko ikintu cyongera kuzabaho se?
Unaweza mshuhudia na mikono.
Mwabyerekana n'amaboko yanyu.
Bwana Mungu awabariki.
Uwiteka abahe umugisha.
Ni hitaji nzuri, inaweza fanyika fasi hapa, fasi ingine, Murambi, wapi wapi wapi.
Ni icyifuzo cyiza. Byazakorerwa n'ahandi, Murambi n'ahandi handi.
Ba comité organisateur wataweza tena kuikala juu ya kujifunza tena kusudi hiki kitu tena kifanyike.
Abagize inama y'icyicaro bazongera bicare twige tena aho iki kintu cyazabera.
Na hii sujet nawaza kabisa siku convention ingine inakuwa, hii sujet itakuwa ya kwanza,
Kandi uyu mutwe ikigwa twari tugezeho, tuzi ko mu yindi konvasiyo iramutse ibayeho, ino sujet izaba iya mbere,
sababu kabisa ni ya muhimu, ni ya nguvu, ni ya maana sana.
ko ari icy'ingenzi kandi gikomeye cyane.
Mungu awabariki mjina la Yesu Kristo.
Imana ibahire mu izina rya Yesu Kristo.
Wazee, Mungu awabariki.
Abasaza namwe Imana ibahe umugisha.
Watumishi wa Mungu, Mungu awabariki.
Abakozi b'Imana, Imana ibahe umugisha.
Wa comité organisateur, Mungu awabariki.
Ababiteguye mwese, Imana ibahe umugisha.
Na mbele tuombe, tuna watumana salamu, mutazibeba fasi yote mjina la Yesu Kristo, na kuambia makanisa zenye ziliweza kutusaidia aseme mchango yao haikukufa bure, imetukatisha hatua.
Mbere y'uko dusenga, tubatumye indamutso, mujane ahantu hose mu izina rya Yesu Kristo. Mubwira amatorero yadufashije, umucango wabo utapfuye ubusa, waduteje intambwe.
Mungu awabariki.
Imana ibahe umugisha.
Amen.
Amen.
Musikie sasa, mbele tuombe Mungu.
Noneho mbere ko dusenga Imana mwumve,
Kuna wandugu wenyewe walitoka mbali,
hari bene data baturutse kure,
hawataenda, watalala na watarudia hapa saa 11 pale kwenye tuko tunakulia kukamata kukula.
ngo ntibari bugende, bararara, baragaruka hano saa 11, hari aho turi kugaburirwa ibyo kurya by'umubiri, baze bafite ibyo kurya.
Wakisha kula wanajipanga namna ya kulala, tunawapanga namna ya kulala.
Nyuma yo kurya turaza gupangaho ko bari buryame, abari bugaruke batashe
Wenyewe watarudia, lakini wasiende na watalala munjia na manyumba ziko, wataenda na salama ya Bwana.
be kujya kurara mu nzira kandi amazu ahari. Abarara bageze imuhira bagende n'amahoro y'Uwiteka.
Msimame basi tuweze kuomba baraka kwa maneno yote ambayo tumesikia na kuomba kusudi Mungu avizamishe ndani yetu mjina la Yesu Kristo.
Noneho mwahaguruka tubashe gusaba imigisha bw'amagambo yose tumaze kumva, gusaba ngo Imana ngo ibiyibize muri twe mu izina ry'Umwami Yesu Kristo.
Karibu kwa ombi la kila mmoja mjina la Yesu Kristo.
Karibu ku masengesho ya buri muntu wese mu izina rya Yesu Kristo.
Tuombe Bwana.
Twasenga Uwiteka.
Mungu Baba yetu, Mungu mzazi mpendwa, mwanzilishi wa uzima wa milele, tunakusifu tena sana tena sana kwa ajili ya mkutano mzuri ambayo uliweza kutupatia na kwa ajili ya ulinzi na uchungaji wako uliweza kuchunga hii mwingine, sababu miguu ya watakatifu, miguu ya wa Baba ya wenye kubeba neno ilikuwa ndani. Baba, sifa na shukrani zikurudilie. Mungu Baba mpendwa, mwanzilishi wa uzima wa milele, tumesikia mingi Baba, ninakuomba uizamishe ndani ya roho zetu. Baba Mungu, isikuwe ni kusikia tu, bali izame ndani yetu kusudi iweze Baba kusaidia na wengine wenye wataweza kusikia. Baba, tulifundishwa Baba, wenye wanafundishwa na wafundishe wengine. Baba, uvifanye kwa utukufu wa jina lako. Mwisho wa Yesu Kristo. Ninakupenda Bwana Yesu, wanisikia niombapo, Wanipa jibu la maombi, napata yote kwako.